Hebu niambie umejisikiaje? Unajua, nimeangalia ni sehemu gani nzuri ya kuweza kukupeleka. Nikaona hapa ndo itakuwa sehemu sahihi ya sisi kuweza kuketi na kuweza kuzungumza. Kwa sababu kila wakati umekuwa ukinikimbia. Mimi sio mtu mbaya, wala sina lengo la kuweza kukufanyia kitu kibaya. Hebu nitizame vizuri kabisa, nitoe katika jicho la ubosi, niangalie kama vile rafiki yako wa karibu kabisa. Nestori, ningekuwa nataka kukudhuru ama kukufanyia ubaya, nisingekuwa karibu na wewe.
Kwa kweli bosi, mimi nimejisikia vizuri, na kusema la ukweli, hizi raha unazonipa najiuliza nitakuja kulipia kitu gani? Bosi, mimi najua kila kitu mtu anachopatiwa huwaga ni lazima aje akilipie. Sijajua mimi nitalipa malipo gani, lakini mimi nakuheshimu na ndio maana sitaki kukukasirisha. Popote unaponiambia twende, ninakwenda, japo kabisa naonekana hata haya mavazi ulionipatia sio ya kwangu.
Unajua nachukizwa na nini unaponiita bosi? Nimekuambia kila wakati Nestori, niite Pati, hilo ndo jina langu. Mimi sio bosi wako, ni rafiki yako. Niite rafiki, tena wa karibu. Hakuna chochote utakacholipia. Mimi napenda sana kuwa karibu na wewe. Inabidi uenjoy kila kitu ninachokupatia, kwa sababu hii ni privilege ambayo haimpati kila mtu. Hii neema watu wengi wanaitafuta, lakini hawajawahi kuipata. Lakini wewe Nestori, nimekupa bure kabisa.
Unajua changamoto ninayoipata ni nini? Wewe una pesa nyingi, hata nikikuita Pati, moyo wangu wenyewe utaingia na aibu, kwa sababu tokea tunaenda hata kwenye hizi safari zote, mimi ni mtoto wa kiume, lakini sikuwa na hela yoyote hata ya kuweza kulipa. Nawezaje kuanza kukuita Pati jina lako wakati wewe ndo mfadhili wa maisha yangu?
Pesa utazipata tu Nestori, ukikaa na watu kama sisi. Tutakuonyesha mambo mengi na mazuri ambayo utakuja kuyafurahia. Unachotakiwa tu kukifanya ni kuweza kunisikiliza kile ninachokwambia na kukitekeleza vile ninavyotaka. Kila kitu kwako kitakuwa ni rahisi na maisha yako pia yatakuwa ni rahisi, na utaweza kuiokoa hata familia yenu pamoja na yule dada yako kiuchumi.
Unasema kweli Pati?
Yes, why not?
Hapo ulipobadilisha lugha umeniacha kidogo. Umemaanisha?
Oh, pole. Nimemaanisha kwamba kwa nini ishindikane?
Mdogo wangu, nafahamu kwa sasa utakuwa umefanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja. Nikuombe uweze kutuliza akili yako. Ya kutokea ameshatokea. Hakuna haja tukae hapa tuanze kuzungumzia tena masuala yale yale kila wakati. Unatakiwa umsamehe mama. Tambua kwamba yule ni mama yako. Na mzazi siku zote hakosei. Japo alifanya makosa, lakini ndivyo tunavyoweza kusema.
Kaka Robert, mimi sina shida yoyote na mama, lakini ninachotaka ni mami aweze kuniambia babangu ni nani. Wewe unamjua baba yako, mimi simjui baba yangu. Kwa nini nisimjue baba yangu? Sikatai, Frank alinilea, alinikuza mpaka hapa nilipofika. Ndiye ninayemfahamu kama baba yangu, lakini pia itakuwa ni vyema mimi kuweza kumfahamu babangu halisi, na mama pekee ndiyo atakayeweza kuniambia hilo. Kwa hiyo asiponiambia, maana yake tutaendelea hivi hivi tulivyo.
Unadhani kwamba wewe kumfahamu baba yako kutabadilisha kitu chochote? Mdogo wangu, saizi ungetakiwa utulize akili yako na kujipanga ni kitu gani ambacho unataka kukifanya. Achana na masuala hayo ya baba yako. Wakati sahihi ukifika, nadhani mama atakwambia kila kitu. Sijui ni kwa sababu gani anakuficha. Yawezekana ana maana sahihi ama maana nzuri ya yeye kukuficha. Kwa hiyo mimi nikuombe tu uwe mvumilivu.
Ni rahisi sana wewe kusema hivyo kaka Robert. Ni rahisi wewe kusema kwa sababu hayajakukuta. Lakini kama yangekuwa yamekukuta ambayo yamenikuta mimi, nadhani ungekuwa katika viatu ambavyo mimi nimevivaa. Na nadhani hata vile visingekutosha, vingekubana. Kwa hiyo niache mimi ninachokitaka mama kunionyesha, anionyeshe kwanza. Alafu tutaanza kuanzia hapo. Kwa sababu yeye mwenyewe ameshafanya makosa tokea awali. Kama ni kumsamehe, nimemsamehe sana bwana.
Kama wewe unaona hicho ndo kitu ambacho unataka kufocus nacho kwa sasa, wacha mimi nikuache, kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye unafanya maamuzi katika maisha yako. Mimi ni nani niweze kuingilia maamuzi yako? Nilikuwa najaribu kukwambia tu kama kaka yako, na sio kwamba sikupendi, nakupenda kwa moyo wote, lakini tatizo lako linakuja tu vile ambavyo unavyoamua maamuzi yako.
Hivi mama, akaja mtu anataka kunioa, anataka kuniweka ndani, mwanaume ambaye ameiona thamani yangu na hajataka kufanya mchezo na mimi. Mama, utakuwa tayari mimi niweze kuolewa? Unajua mamangu sasa hivi umekuwa na hasira kali sana, na kuletea wapenzi, nasema sasa huyu ndo mtu ambaye nataka kuishi naye, lakini wakati mwingine mama unamkimbiza, nakuwa nabaki njia panda, sielewi ni kitu gani unataka.
Wacha nikwambie kitu Mansuri, katika hicho kichwa chako hauna kitu kingine chochote unachokiwaza zaidi ya ndoa. Huna kitu kingine kinachozunguka katika akili yako zaidi ya ndoa. Unataka mwanaume, unataka mume, huangalia hata wanaume unaoleta ni wanaume wa aina gani. Yaani umeniita nikatoka chumbani nikajua unakuja kuongelea vitu vya maana, umerudi kule kule ulikotoka kipindi cha nyuma.
Hivi mama, mimi nimekuitia hicho ni kitu cha msingi. Wewe unaona wasichana huku mtaani ni labda wamezalia nyumbani, ama kama sio kuzalia nyumbani hawajapata watu sahihi wa kuweza kuwaoa. Lakini mimi nimeonekana ni mrembo, mwanaume amenipenda kwa dhati, yuko tayari kuweza kunioa. Sasa wewe mama, unachokataa ni kitu gani? Naweza kuwa nimefanya makosa kwa kipindi kile, lakini kipindi hiki mambo yakaenda vizuri mama yangu. Hebu fikiria hilo.
Kama ningekuwa ni wewe, kama ningekuwa ni wewe, nakwambia tena, ningekaa nikatuliza hayo makalio, yakakaa yakajifunika yakatulia tuli, na kuacha kuhangaika hangaika. Kila kituko ulichokuja nacho hapa nyumbani ndio uje uniambie ni mwanaume ambaye anakupenda. Yule katika wanaume wote, yule ni mwanaume ambaye anakupenda. Yule ana tatizo gani? Ana tofauti gani na lile tapeli ulilolileta hapa mara ya kwanza? Eti we Mansuri, ama wewe huwezi kuona vizuri?
Hivi mama, asipotokea mwanaume mwingine wa kunioa, unategemea nini kitatokea? Unataka mimi nizeekee nyumbani? Sasa hivi nimekuwa ni shangazi mkuu mkuu, yaani nimechoka kwenye ushangazi sasa hivi na uelekea sijui ni umama ambao sina hata mtoto. Mama, hebu fikiria hilo.
Nashukuru rafiki yangu kwa kunileta hapa. Angalau kichwa changu kimekaa vizuri. Hivyo unajua yule mdogo wake Robert sijui ana matatizo gani. Yaani nilikutana naye nakwambia tena. Alinivuruga akili. Alinisema, utasema mimi nataka kuua. Ananiona kama vile kituko. Lakini ipo siku moja utakuja kuniheshimia. Unajua, sijui kama wanajua kwamba mimi ninajitahidi na kupambana ili nije nitoke katika shida ambazo niko nazo kwa sasa. Sijui.
Ana, hao sio watu wa kukuweza kukuumiza akili. Wewe unajua wewe ni nani, unajua ni nini ambacho unakitaka rafiki yangu. Na huyo Robert hajakutolea maneno machafu, anakupenda kwa dhati na ndio maana anakulipia ada na yuko bega na bega kwa wewe na wewe. Achana na familia yake, uolewe na familia yake, unaolewa na Robert. Nadhani Robert ni mwanaume sahihi kwako kwa sababu atasimama pamoja na wewe. Nakuambia tena.
Yaani laiti kama angejua. Yaani katika ile familia kina Robert, mama yake na yule mdogo wake, wao wanafikiria mali ni kila kitu. Kuna watu ambao wana mali lakini wanatafuta utulivu, wanatafuta amani, wanatafuta upendo na hawaupati. Sijui ni kwa sababu gani mamake Robert na yule mdogo wake, yaani wana roho mbaya kupitiliza. Yaani hata kama Robert atakuja kunioa, akiniambia kwamba tunaenda kukaa pale nyumbani kwao, kwa kweli sitokubali. Ni bora nikae katika chumba kimoja kina kila kitu umo umo, lakini sipati mateso kama ya pale nyumbani kwao.
Mimi nadhani rafiki yangu, hilo sio jambo la kukuumiza kichwa, kwa sababu sasa kama Robert anakupenda, wewe unaumia kichwa kwa sababu gani? Kwa ajili ya mama yake? Mama yake atabaki kuwa mama yake, ana nafasi hiyo ya mama katika maisha yake, lakini wewe ni mpenzi wake na bado una nafasi kubwa tu katika maisha ya Robert. Huyo dada yake atapata mume wake na ataenda kuolewa na yeye akaishi huko, anyanyasike kidogo, aone namna gani ambavyo alivyokuwa anafanya vitu vya kipuuzi.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia kwamba baba ana mtoto mwingine na hajawahi kusema siku zote hizo? Mama, kwa Nini baba anakufanyia hivi? Kwa nini baba anakuwa na tabia kama hizi? Unajua mimi simuelewi baba kabisa. Kwa hiyo ina maana hataki kukutana pia na mchumba wangu. Anachotaka ni kitu gani? Anataka nije niolewe na nani? Na baadaye nikikaa muda mrefu bila kupata mchumba, haja alalamike na kusema kwamba kwa ajili ya tabia zangu mbaya ndio maana sijapata mtu wa kunioa. Anajua ni kwa kiasi gani mimi nampenda huyu mwanaume.
Mwanangu, hakuna haja ya kumwongelea baba yako hapa. Huyo baba yako atake asitake, nyinyi mtaoana tu na huyo kijana. Ni kijana mstaarabu. Kwani baba yako ndo anakuja kuishi na huyo kijana? Baba yako wewe unamjua siku zote ni mtu ambaye anapinga kila kitu tunachokifanya. Sikiliza nikwambie Felicia, mimi ni mama yako. Ni lazima utaolewa na huyo kijana na harusi yako itafana, kwa sababu mimi nimekuwa nikiwachangia watu kwa muda mrefu. Ni wakati wao na wao kunichangia kwa sasa.
Hivi mama, una uhakika kabisa kwamba yule ni baba yangu? Kwa sababu tokea namjua yule mzee hajawahi kunipenda hata kidogo. Hata alikuwa akiitwa shuleni, aje tu shuleni na kuthibitisha kwamba mimi ni mtoto wake, aje asikilize kile anachoambiwa na walimu. Alikuwa hataki. Kila wakati amekuwa akiniambia kwamba alikuwa anafikiri kwamba mimi ningezaliwa mtoto wa kiume. Sasa kwani mimi yayo yalikuwa ni makosa yangu? Eti mama, kwani baba ana tatizo gani? Eh? Kwani baba ana shida gani katika maisha yake?
Mwanangu, huyu baba yako nimeshakwambia niachie mimi. Hata tukikaa tukaongea hapa mpaka kesho, haitosaidia kitu chochote. Yule niachie mimi. Najua namna gani ya kuweza kumkomesha hiyo jeuri yake. Yeye anajiona kama ni mtu ambaye ni jeuri kupita maelezo, lakini asijue mimi ni jeuri zaidi yake. Na kama nafikiri kwamba huyo mtoto ambaye anaenda kumtoa huko sijui ni wapi, atamleta pale nyumbani, ndipo nitakapomkomesha huyu baba yako.
Siko tayari kabisa mami. Dadi aje aniharibie ndoa yangu. Mimi huyu mwanaume nampenda sana, tena kwa moyo wangu wote.
Wala usijali mwanangu, nitalisimamia hilo na ndoa itafana.
Hivi wewe ndo ulikuwa unaleta pua yako pale nyumbani kwangu kuniambia kwamba eti unataka kumuoa binti yangu? Ni binti yangu gani huyo ulikuwa unamzungumzia? Hmm? Unaona kuna binti yangu mjinga mjinga, yani mjinga mjinga amekaa hapa kijijini. Wakuja wewe umuoe. Wewe ambaye unapita asubuhi mpaka jioni, huna chochote unachokifanya. Unasubiri hapa mchezo uweze kuchezwa. Ni unaongea asubuhi mpaka jioni. Hey, leo mpira umefanya hivi mpira. Wenzako wale wanakaa pale wanalipwa. Wewe umekaa unauza maneno.
Yaani wewe mzee ungekuwa umesomesha wewe au ungekuwa umesoma, sidhani kama hapa kwenye hichi kijiji tungekuwa tunakaa. Watoto gani unaozungumzia? Yule mtoto wako ana elimu gani? Eh? Mimi ni mwanaume bora sana kwake. Tena nilikuwa nimejitoa kimasomaso kwa sababu katika familia yako mtaa mzima unajua wewe ni chapombe. Watoto wako wenyewe huku mjini sijui hata wanafanya kitu gani, sijui kazi za ndani. Alafu mzee wangu umekaa hapo unanitukana. Unanitukana kabisa yani. Eti
Yaani mimi ni cha pombe. Unafikiri na kunywa pombe kwamba napewa bure hizo pombe? Si ninanunua, natoa pesa katika mfuko wangu. Unaona ni kwa kiasi gani ambavyo niko na pesa? Niko na pesa Faridi, na wacha nikwambie wewe kijana, kwa sababu mmezoea kukaa huko kwenye vijiwe, mkishamaliza kuongelea habari za mpira, mnaanza kuongelea habari za maisha ya watu. Wacha nikwambie, mimi watoto wangu hapa tunapozungumza, yule wa kike amenunua baa, yule wa kiume anafanya kazi kwa mzungu. Wewe mzungu unamjua wewe, anafanya kazi kwa mzungu.
Hivi wewe mzee, una madawa ya umetumia madawa ya kulevya ama tayari umeshapiga vilevi vyako? Hivyo vitu unavyozungumza unavielewa vizuri vitu unavyovizungumza? Mtoto yupi ana baya kutoka wapi? Kwa kazi gani ambayo anaifanya? Nani asiyejua wewe maisha huko mjini yalivyokuwa magumu? Afanye kazi ya mzungu ipi yule kibaka mwizi? Alafu wewe mzee wewe, hiyo miadarati ambayo unatumia inakupeleka vibaya.
Anayetumia miadarati ni mimi, ni wewe. Na ndio maana unamea ndevu tu, mwanaume na ndevu nyingi, lakini huna chochote. Wewe na uzee wote huu, hakuna hata mtoto wa kusingiziwa. Wewe, wewe, wewe. Watu hapa kijijini najua mlivyokuwa na wivu. Na nikwambie tu Faridi sasa hivi nimeshakumbuka. Nataka kuleta ujinga hapa.
Mama, mimi naelewa mila na desturi ambazo uko nazo, lakini nataka nikwambie kwamba Irene mimi nampenda kutoka ndani ya moyo wangu,
Na ndio maana leo hii nimeona ni muhimu kuja kuonana na wewe mama. Na kiukweli niko tayari kuweza kuishi na Irene kama mke ili tuweze kumlea mtoto wetu ambaye nitamlea kwa mapenzi yote kama baba bora kwake. Mama, naomba unipatie hiyo nafasi.
Baba, mimi nashukuru umefika, lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Wewe tayari ulikuwa na mke wako. Hata ule ujauzito wa Irene aliyobeba, amebeba kimakosa. Hakuna mzazi ambaye anajifungua mtoto wake ili mtoto wake aje avunje ndoa ya mtu mwingine, aje alete matatizo katika ndoa ya mtu. Baba, mimi ninashukuru kwa kuchukua jukumu la kumtunza Irene baada ya kumpatia ujauzito.
Mama, mimi nataka uelewe kwamba hakuna ndoa yoyote ambayo Irene alivunja. Na mimi katika ndoa yangu tayari nilikuwa na matatizo na tayari nilikuwa nimeshachoka. Kusema la ukweli, nilikuwa najitahidi. Hakuna mwanaume ambaye nimeingia katika ndoa na mwanamke, hakuna mtoto, hakuna kitu chochote. Mama, mimi nahitaji niwaone watoto wangu, niwahudumie kabla sijazeeka. Irene ameweza kunipatia zawadi ya maisha yangu. Mama, mke wangu kwa sasa ninapozungumza yuko na mwanaume mwingine, na mimi kwa nini nisiwe na Irene?
Wacha nikwambie baba, mimi siko hapa kwa ajili ya kuweza kusikiliza matatizo ya kwako wewe na mke wako. Sijui wakati mlipokutana mlizungumza vitu gani. Mimi niko hapa kwa ajili ya binti yangu na nimekuruhusu ukakaa hapa ndani ya nyumba yetu kwa ajili ya binti yangu. Sitokuwa tayari kabisa kuweza kuona Irene anaishi na wewe kama mume na mke wakati una mke wako. Iwapo mke wako atakuja hapa na kukubali kwamba yeye haishi na wewe tena, mimi nitakuachia uweze kukaa na Irene, na iwapo Irene mwenyewe akikubali. Lakini mimi sitokuwa na maamuzi yoyote kama hawa wawili hawajakubali.
Hivi wewe unanitambua vizuri mimi? Aliyekuleta katika hichi chumba ni nani? Aliyekwambia ulete hiyo miguu yako katika hichi chumba ni nani? Sia, nilishakwambia mimi na wewe tutaongea tu iwapo utaamua kuniambia ukweli, lakini sitaki uanze kunikaribia na kujidai kama wewe ni mke wangu wakati una mambo mengi yanayoendelea unanificha mimi. Sitokubali na sitokuwa hapa kwa ajili ya kukusapoti.
Frenki mume wangu, jamani, hii sio picha nzuri mume wangu. Unajua watu wanatutizama kwa jicho ambalo kiukweli sio jicho zuri. Mume wangu, hebu sikiliza baba wa watoto wangu. Yaani kila mtu ananiangalia mimi nimelala kule, wewe umelala huku. Kwa nini usirudi chumbani kwetu tukakaa na kuyaongea haya? Unajua mimi sitaki kukuumiza moyo, na ndio maana sioni kama kukutajia jina la huyo mwanaume kuna umuhimu.
Huyo ambaye anayekereka na mimi kukuachia chumba aje anifuate na kuniuliza. Sia, nilishakwambia sitaki unisogelee. Kitu ambacho naweza kukufanyia, naweza nikakutupa kule nje kama takataka. Mimi kukuacha ukaendelea kuishi katika hii nyumba ni rehema za kudra za Mwenyezi Mungu, na ninamheshimu na kuiheshimu familia yangu. Hicho tu ndo kilichonifanya mimi nikakuacha humu ndani.
Hebu nionee huruma, kama ni adhabu tayari umeshanipatia ya kutosha. Frenki mume wangu, najua ya kwamba sistahili hata kusimama mbele ya macho yako, lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Nililinda heshima yako mume wangu, nililinda upendo ambao tulikuwa nao, na kuomba tuweze kurudi chumbani kwetu na kuzungumza. Najua hutaki kuniona, lakini naomba unifikirie. Moyoni kwangu kumejaa ghadhabu. Jamani, nasikia tena Rian kule yule, kumbe sio baba yake jamani, lakini wanaonekana hata kichogo yani cha Frenki kimechongoka kama mwiba, cha Rian kimelala mlalo. Yani hata vidole vya Frenki na vidole vya Rian vimetofautiana. Yani shangazi mwizi kama kitu gani jamani? Shangazi sijui mtu gani. Yani nakwambia tena wewe mama yako alifanya vizuri kuweza kukuleta. Shangazi pale nakwambia tena ndo anaona donge, anaona donge. Kumbe tajiri mtoto ndo wewe. Eh?
Usiseme hivyo Ana. Laiti kama ungemwona Rian, wewe mwenyewe ungemwonea huruma. Ni kama vile mtu aliyechanganyikiwa, anaweza hata kufanya kitu kibaya. Wakati huu ulikuwa ni wakati wa kumsapoti ndugu yako, lakini sio wakati wa kumkebehi. Sikiliza nikwambie Mohana, mimi nakuheshimu kwa sababu wewe ni ndugu na mama yangu huyo, siwezi kukukataa, lakini pia hatutakiwi kulipa mabaya kwa mabaya ambayo wametutendea wenzetu.
Tatizo lako cheupe, we hujui tu ile familia. Nakwambia umjui shangazi. Shangazi akibukalia koni, nakwambia hata ukila chakula kinakwama, yaani kinashuka kwa shida, yaani hata unaweza ukajinyonga na chakula. Shangazi anakusema, anakusengenya, yaani maneno yote. Akija huyo Riani ndo kusema jamani, mi sio kwamba nafurahi, lakini kimbelembele wakati mwingine jamani kinaishiaga vibaya. Yaani kinaishiaga vibaya, sijui hata niusemeje. Mambo yanakuwaga tafrani tena.
Kiukweli mimi natamani kama ningeweza kumsaidia Rian, lakini najua kabisa hatakubali msaada wangu. Najua kile anachokipitia. Unajua hata mimi kabla sijamjua baba yangu, nilikuwa kila wakati nikimlilia mama yangu kwamba nataka kumwona baba yangu, na alikuwa akinikatalia, lakini ilifika mahali ilibidi tu aniambie baba yangu ni nani, na ndipo aliponikutanisha na baba yangu. Mohana, huu ni wakati wa kumsapoti Rian. Nadhani atakuwa amebadilika kwa sasa.
Ndugu yangu, yule kubadilika haiwezekani. Labda aigize maigizo. Ile familia ninavyoijua mimi, mna mbadilikaji pale. Yaani wale wote wasanii wako kwenye jumba la sanaa. Shangazi usijui kwamba alikuwa anajua kitambo.
Ha? Nestori umebadilika? Ni wewe? Jamani, nikajiuliza huyu kaka wapi jamani, ametokea wapi? Kumbe hana alichokuwa anasema kitu cha kweli. Jamani, hao wazungu wa gani wamekupatia kazi jamani, na sisi watupatie kazi. Mimi natafuta kazi. Huyo mzungu atafuti mwanamke wa kuweza kumsaidia. Hata kazi za nyumbani mimi nitafanya kama atanilipa pesa nzuri. Najua wazungu wanalipa pesa nzuri bwana. Eh?
Hata ukipewa pesa nzuri Casablanca ninavyokujua, bado matatizo yako yatakuwepo ni yale yale tu. Kwa sababu hujui kujiwekea akiba. Huna budget wewe. Unakula kila kitu. Casablanca, mimi ni hebu niache. Nilikuwa naenda kumfuata dada yangu niweze kukaa na kuongea naye. Mambo ya kwanza kunishangaa kama kisanamu hapa, kwanza hata sitaki. Umenisikia vizuri? Na kama unatafuta kazi, yapo maofisi mengi sana, unaweza kupita na kwenda kutafuta.
Nestori, wewe umeshapata kazi, tusaidie na wenzako. Unajua kwa kiasi gani ninavyotafuta kazi ambayo inalipa vizuri. Kazi ambayo ilipi vizuri, na unajua kile kipato ninachokipata pale hakitoshi. Mimi majukumu yangu ni mengi. Mimi siko kama nyinyi mlivyo wawili. Mimi niko peke yangu na inabidi nipambane na maisha yangu na maisha wengine. Kuna watu wengine wananitegemea. Tafadhali naomba uongee na huyo mzungu wako, muulize atafute mfanyakazi wa kike, kwa sababu kama wewe umebadilika kwa muda mfupi hivyo, hata mimi nahitaji mabadiliko hayo.
Ndivyo unavyojidanganya, si ndio? Kwamba na wewe unahitaji mabadiliko. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, pale kazi sijasikia wala hakuna kazi. Na kama hata kungekuwa na kazi, dada yangu angekuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kujua. Sijui kama unanielewa, na sio wewe. Sasa sikiliza nikwambie, usinipotezee muda. Wewe unaweza ukaenda na shughuli zako. Niache mimi nikamwangalie dada yangu mahali alipo, niweze kuongea naye. Na kuhusiana na masuala ya kazi, baa yenyewe inakushinda. Kazi wapi utaiweza?